Tumalizie, sikiliza hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha khalaqa bani adama ala tabaqatin shatta, Mwenyezi Mungu amewaumba wanadamu katika matabaka tofauti tofauti. Kuna mtu anazaliwa akiwa ni muaminio, anaishi katika, anamkuta baba na mama ni waaminio, na yeye anaishi katika hali ya imani, na mwisho wa siku anafariki akiwa ni nani? Akiwa ni muaminio safi. Na kuna yule ambaye yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran, na kuna mtu ambaye anazaliwa akiwa ni kafiri, anaishi akiwa ni kafiri, na mwisho wa siku anafariki akiwa ni nani? Akiwa ni kafiri. Wa hunaka man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran, na kuna mtu anazaliwa ni mwaminio, baba na mama ni waaminio, wanaishi katika hali ya imani, lakini mwisho kabisa anakuja kufa akiwa ni nani? Akiwa ni kafir. Lakini kuna mtu anazaliwa yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan. Kuna mtu anazaliwa ni kafiri, anaishi ile hali ni kafiri, na mwisho wa siku anafariki akiwa katika ulimi wake anatamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo wewe katika nafasi yako ya Uislamu unataka ufe ukiwa katika mazingira ya namna gani? Unataka ufe ukiwa ni kafiri unazungumzwa vibaya, au unataka ufe ukiwa ni mwaminio na unazungumzwa vizuri? Lakini cha ajabu zaidi, kutokana na muamala tunaoishi nao, kuna baadhi ya watu ambao ni makafiri wamekufa katika hali ya ukafiri na wanazungumzwa vizuri kutokana na tabia njema walioishi nayo. Lakini kuna watu ambao ni Waislamu wameishi katika hali ya Uislamu, lakini mwisho wa siku hata wakifa wanazungumzwa vibaya, na ile hali sio nani? Sio makafiri. Tumefahamiana vizuri? Sasa wewe unataka ufe katika hali ya namna gani? Ndugu zangu, sisi ambao tuliopo leo ndio tunatakiwa kutengeneza mustakbali wetu na mustakbali wa kizazi kinachokuja. Leo mnamsikia Donald Trump na Marekani, vita iliyopo. Tumefahamiana vizuri kwamba wao ndio wanaongoza kwa teknolojia. Teknolojia haisomweshi shuleni kama unavyofikiria. Kile ni kipaji maalum ambacho kimefanyaje? Kimetengenezwa. Teknolojia namna ilivyo Marekani na ubingwa wake wote, hakuna raia wa Marekani ambaye anaongoza katika teknolojia. Anategemea wageni. Tumefahamiana vizuri? Anategemea nani? Wageni. Anamtegemea Muhindi na anamtegemea nani? Mchina. Mataifa mangapi hayo? Mawili. Nchi ambayo na yenyewe imekuja kuchukua nafasi ni Uchina, lakini baadaye Uhindini. Hawa watu wameandaliwa. Tumefahamiana vizuri? Hawa watu wamefanyaje? Wameandaliwa miaka iliyopita. Leo tunawazungumzia watu wa miaka iliyopita. Nilitoa mfano, palikuwa kuna school bus hapa, si ndio? Shule ya Kipampa pale palikuwa kuna nini? Kuna jengo maalum la watu kujifunza ufundi. Uongo Sheruga? Mafundi seremala si walitoka pale? Leo wako wapi? Hakuna. Sasa hii maana yake nini? Maana yake tunatakiwa tuache hadithi nzuri. Sisi tukiwa hatujitambui na tukaona kwamba urahisi wa maisha ni kukubali kunyoosha mikono yetu, maana yake yale mabaya tuliyoyafanya yataendelea kufanyika, na hatimaye kwamba sisi tunaondoka na tunaacha kizazi kibovu tegemezi, kizazi ambacho kitategemea kupewa badala ya kushughulika. Sijui mnanielewa hiyo falsafa? Hey, tutapata kizazi kibovu ambacho kitakaa na kutegemea kupewa, halafu yule anayetupa maana yake yeye ndo atakuwa na sauti juu yetu, huku kizazi kinaangamia. Tumefahamiana vizuri? Sasa tunataka yale mambo yarudi ili tutengeneze, kwa sababu hao wanaofanya teknolojia ni watu kama sisi, na hivyo vipaji tunavyo. Tumeelewana? Hivyo vipaji tunavyo katika kutengeneza huku, maana yake ndio tunapata new generation, kizazi kipya ambacho sasa hata sisi Waislamu tutajivunia kwamba tuna kizazi kipya, kizazi kizuri, kizazi chenye maadili mema, Kizazi ambacho kitakuja kuheshimu wakubwa zao, kujua thamani ya wazee wao. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uishini na watu kwa tabia iliyokuwa njema. La taakulu usudu biladikum, msiwale simba wa mji wenu. Fayaakulakum kilabu aduwikum, mbwa wa maadui zenu atawala. Tumeelewana vizuri eh? Mbwa wa maadui zenu atafanyaje? Atawala. Unapokaa na kumsema shekhe vibaya kijiweni, tumefahamiana vizuri, maana yake unakula sumu katika mwili wako, itakudhuru wewe na kizazi chako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.